Naitwa Apostle Johaness John. Karibu Love Life Academy. Na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo nasema hivi kwamba kwa tabia hizi kuu tano, ina maana mpenzi wako au mwenzi wako ana matatizo ya kiakili, kwenye afya yake ya akili kuna changamoto. Kuwa na afya ya akili sio mpaka kwamba uwe ni kichaa, sio kwamba mpaka uwe ni mtu ambaye una sasa umeshaanza kuchanganyikiwa. Hapana, ni tatizo la kawaida ambalo huwa linawakumba watu wengi, lakini usipoweza kuligundua na kulifanyia suluhu mapema, huwa linakuja kuleta madhara makubwa hapa duniani. Wanawake wengi na wanaume wengi ambao wamekuja kupata madhara makubwa kiafya, kimaisha na kiakili ni kwa sababu kuna vitu vilifanyika, kuna mambo yalifanyika, lakini wakaacha kuyasuluhisha mapema. Sasa yamekuja kuleta matatizo ya kiafya. Sasa ukiona dalili hizi na ukiona haya mambo matano, jua huyo mpenzi wako bana, matatizo ya kiakili yameanza kumwandama au anayo. Cha kwanza ni mtu ambaye anasahau kupitiliza, anasahau. Ushawahi kuona mtu unaweza usahau hata jina lako, unaweza usahau hata siku yako ya kuzaliwa, unaweza usahau hata jina la mtoto wako. Ndugu yangu, ukiona haya mambo, leo umemwambia hiki, dakika ngapi amesahau, umemwagiza kitu fulani ameshasahau, umemwambia 1 2 3 hiki, yani yeye ni excuse, sahau sahau. Yani kuna kusahau kwa kawaida, mwanadamu unaweza usahau, lakini kule kusahau kupitiliza, yani inahitaji kwamba ukimwagiza kitu, awe ni mtoto au ni nani au ni mpenzi wako au ni mtu wako wa karibu, yani mtu ambaye anasahau kuliko kawaida. Unaweza umwandikie karatasi hata, lakini fika karatasi hata muda mwingine ajui ameiweka wapi, yani haeleweki kabisa. Ukiona hivyo ni hatari sana, anza kumtafutia matibabu mapema. Lakini kitu cha pili ni mtu ambaye hazuii hasira zake. Ni mtu ambaye akikasirika, ndugu yangu, unaweza utamani ukimbie nyumba, unaweza utamani sio ufanyeje, ujifiche wapi, anaweza kuvamia, kupiga, afanye nini. Yaani mtu ambaye hasira za ajabu ajabu, ni rahisi kutoka, yani ni hasira hasira, na akiwa na hasira kupoa, anaweza aishi hata siku nzima, wiki, mwezi mwingine ana hasira na wewe, anaweza kukaushia, kupuuza, kudharau, yani afanye vitu vya wewe ukiujiuliza, mbona sijamkosea, mbona hatujafanya nini, mbona lakini amegeuka, hasahau kabisa, kitu kidogo tu anakasirika ovyo. Ni mtu ambaye jichunguze, mchunguze vizuri, ana matatizo ya kiakili. Lakini kitu cha tatu unashangaa ni ukimya, ni mkimya kupitiliza. Mwanzoni hiyo tabia hakuwa nayo, hakuwa ni wa hivyo, lakini baadaye yani imeibuka tu from nowhere. Ameanzisha tu tabia, anaweza uongee tu, yupo anakuangalia tu hivi, anakuangalia kimya, wanachangia yeye kimya, lakini hakuwa hivyo. Sasa ukiona madalili za hivyo, jua huyo mtu ameshaanza kupata matatizo ya kiakili. Lakini cha nne unashangaa ana wivu kuliko maelezo. Ni mtu ambaye yani kawivu kadogo kwenye mapenzi kwamba ulikuwa wapi sawa, lakini atahitaji apate kila taarifa inayohusu maisha yako. Unaweza ushangae hata muda mwingine ikifikia hatua usimpe taarifa na jinsi anavyokufuatilia, hata kama muda mwingine yeye yuko Amerika, wewe uko Afrika, lakini ikifikia hatua anahitaji haya, umetoka na nani, ulikuwa na nani, ulivyotoka ukafanya nini, yani hataki ratiba na mwenendo wa maisha yako, ulikuwa wapi, mbona umechelewa kurudi, na unashangaa hayupo. Sasa unajiuliza kwa nini imekuwa hivi? Mbona anafuatilia kila kitu hichi? Na usipomuonesha ushirikiano, unaweza ushangaa anaanza kugeuka, kukutukana, kukasirika, kununa, kuanza kusema bora tuachane. Na ukiangalia ni vitu anavyofuatilia sio hata vya maana. Lakini kitu cha tano unashangaa anakuganda kama ruba, anageuka kupe, anahitaji akuambatane tu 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 tu. Ndugu yangu, sasa unajiuliza hivi sisi ni kumbi kumbi? Kwa nini hichi kitu kinatokea?
Kwa nini imekuwa hivi? Sio yale mahaba ya kawaida ambayo labda ni mpenzi wangu leo tutoke twende wote, tunaenda sehemu twende wote. Hapana, ile ni mtu ambaye amegeuka, yani hakuachii nafasi. Akitaka kutoka basi twende wote. Yaani unashangaa kama ana mashaka na wewe. Yaani ni mtu ambaye hawezi, anahitaji kila unapokuwa na asikose. Na ukiangalia hakuna ulazima. Kwa hiyo ukiona hayo mambo, huyo jamaa yako ana matatizo ya kiakili. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unatibu hilo tatizo mapema. Unatakiwa ushughulikie hilo tatizo. Kuna watu washauri wazuri, kuna watu watakusaidia. Kuna namna ya kudili na hizo situation, saikolojia, akili, psychotherapy wa kudili na akili watakusaidia. Lakini pia ukitutafuta tutakusaidia ili maisha yako ya hapa duniani usije ukaishi maisha bila stress na kuwa ni mtu ambaye unakuja kuhangaika sana hapa duniani. Maisha yako umeumbika kuishi vizuri, kuenjoy maisha na kufurahia maisha. Kwa ushauri, usisahau kututafuta. Namba zetu ziko hapo juu kabisa. Ukiwa unafungua video kabla yake kuna namba pale, na kupa uhakika maisha yako lazima yawe ya thamani sana hapa duniani. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.